Lisemwalo lipo kama alipo linakuja, au sio? Kupitia interview aliyofanya Diamond Platnumz nchini UK London katika tour yake ya Forward the EP, Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba mwaka huu kuna wasanii ambao wataweza kuongezwa WCB na pia kuna wasanii ambao wataweza kutoka WCB ili waweze kujitegemea. We all know kwamba Rayvanny ni msanii ambaye amekuwa under record label ya WCB for a very long time na alikuwa nchini Paris, France katika tour yake ya muziki wake, au sio? So he's been back, lakini bana ule ukaribu wake na Diamond Platnumz haujaweza kuonekana. Na kupitia interview hii ambayo Diamond Platnumz aliweza kufanya, bado aliweza kusema kwamba si kila muda WCB itakuwa na wasanii wale wale, yupo Lava Lava, yupo Rayvanny, yupo Zuchu, yupo Mbosso, lakini itafika muda kwamba pia wao wataweza kutoka na kwenda kusupport vipaji vingine, au sio?
Tuenda kutambulisha wasanii wengine wawili mwaka huu. Na pia mwaka huu pia sio kila msanii aliyekuwa Wasafi atakuwepo, kuna wengine pia watatoka waanze kujitegemea kufanya shughuli zao. Lazima tuwaunge mkono, tuwasupport. Tusiwatengenezee sasa kama ni vita ni chuki na Diamond, hapana. Hatuwezi kukua na wasanii Wasafi miaka yote wale wale, ni uongo.
Sawa sawa.
Hatuwezi kusema leo tuko na Mbosso au tuko na Zuchu au tuko na Rayvanny au na Lava Lava miaka yote mpaka kufa, haiwezekani. Lazima nao waanze kujitegemea, waanze kuwa support na watu wengine, na Wasafi ichukue wasanii wengine pia nao iwanyanyue. Tunyanyue wasanii wengi na wao waendeleze kuwanyanyua. Hiyo mimi ndio faraja yangu sana.
We all know kwamba Rayvanny amefungua record label yake Next Level Music na already ana msanii mmoja ambaye ameweza kumsign Mac Voice, au sio? Lakini kulingana na interview hii ambayo Diamond Platnumz aliweza kuifanya, aliweza kuconfirm kwamba mwaka huu kuna wasanii ambao wapo WCB ambao wataweza kutoka na bado kuna wasanii wapya ambao wataongezwa WCB. So moja kwa moja hapa tunanyoosha kwamba jamaa ambaye atakuwa anatoka mwaka huu bana itakuwa ni Rayvanny, au sio? Rayvanny bana, he's the only artist from Africa ambaye ameweza kufanya collab bana na Maluma. Maluma si msanii mdogo, Maluma ni msanii mkubwa sana. Ukiweza kuangalia Maluma mtandao wake wa YouTube, yeye ni msanii ambaye akitoa ngoma bana inapiga billion views. Maluma is a very big artist na inasemekana kwamba ile collaboration ya Tetema remix ambayo Rayvanny aliweza kufanya na Maluma, Diamond Platnumz alikuwa anafaa kuwa pale, lakini bana aliweza kukatwa akatolewa.
Sasa alafu nakwambia kweli, a day before that Rayvanny alikusanya mrabaa wa Tetema wa milioni 200 na kitu, 100,000 USD. Sasa nikasema mtu anamwambia yupo katika top 10 ambao wanaongoza wafiki hata milioni 10 sio milioni 20 kuchukua. Wakati mtu kakusanya mrabaa wa milioni 200.
Baada ya Diamond Platnumz kuweza kutoa EP yake ya First of All, Rayvanny hakuweza kuipost ama kuweza kuipush ile EP ya Diamond Platnumz. So lisemwalo lipo kama alipo basi laja, au sio? So katika Rayvanny pia tunaweza kuona kwamba mambo yameanza kubadilika, kumeanza kuwa na ukimya, jamaa hatoi ngoma, jamaa ameanza kunyamaza, ni haongei sana. Watu wameweza kuassume kwamba msanii ambaye atakuwa anatoka mwaka huu itakuwa ni Rayvanny, au sio? Na wasanii ambao watakuwa wanaongezwa WCB hawajajulikana, lakini wapo wasanii ambao wataongezwa WCB mwaka huu. Huu mwaka lazima mtu ajingoe hapa, ni lazima mtu atolewe WCB, you already know. It's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu, hashtag usikae kinyonge na akili za kuambiwa, usichanganye na zako wewe, usio. Make sure to subscribe, to like this video, drop a comment down there, twende sawa, usio.